Mi kwa majina naitwa Alfani Magani, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Zoezi la upimaji wa macho kwa wananchi wote wa wilaya ya Korogwe na hasa halmashauri ya wilaya ya Korogwe limeanza leo. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri au linaendelea vizuri. Mwitikio ni mkubwa sana, watu ni wengi na huduma bado zinaendelea kutolewa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote waliopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe waendelee kujitokeza. Hili zoezi ni la siku 4, tumeanza leo, kweli litaendelea kwa siku 4. Watu wa siku basi huduma za macho ziweze kuendelea vizuri. Wito wangu kwa wananchi wote waendelee kujitokeza. Leo tumeanza, watu wamejitokeza, lakini tuna siku 3 mbele. Kwa hiyo waendelee kujitokeza wananchi wote, tarafa ya Magoma, tarafa ya Bungu, tarafa ya Korogwe pamoja na tarafa ya Mombo. Waje kwenye hospitali ya wilaya ya Korogwe ambayo ipo hapa eneo la Makuyuni, waje kupata huduma.
Kwa majina naitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya Majengo, na kwa leo tuko katika hospitali yetu mpya kabisa ya halmashauri ya wilaya ambayo iko Makuyuni kwa ajili ya kuendeleza zoezi la upimaji wa macho, kutoa dawa za macho na ugawaji wa miwani. Gharama yake ni shilingi 5,000 tu, na kimsingi hatutumii bima wala kitu kingine, ni shilingi 5,000 kwa mtu yoyote ambaye anastahili kupata matibabu. Zoezi limeanza leo kama mkurugenzi alivyokwisha kueleza vizuri, na litaendelea kwa siku 4. Lakini pia tunahimiza mtu yoyote mwenye tatizo la macho aje, asikae nyumbani kwa sababu ya gharama. Gharama zetu ni za chini, na wale wote watakao kutwa na mtoto wa jicho tutakuja kusafisha macho yao bila malipo yoyote. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuorodhesha wale wenye matatizo ili tuje tuwasaidie. Karibuni sana katika hospitali yetu mpya ya Makuyuni.
Mimi Mohamed Yari, naishi kijiji cha Rwengera Lelini, wilaya ya Korogwe. Nimekuja kufuata huduma hii, kufuatilia huduma yetu hii ya macho. Tena basi tunamshukuru Mama Samia Hassani kwa kutuletea hii huduma kwa uzuri kabisa, na sisi tupate mafanikio ya kuona. Moja, mbili, na wilaya yetu ya Korogwe waongozi wote hawa wamekubaliana ili hospitali hii ijengwe hapa kwenye eneo hili la Kwasunga. Kwa hiyo sisi sote tupate huduma hapa kuanzia Korogwe, wilaya yote ya Korogwe, ili tufate huduma hapa Kwasunga. Sisi tunamshukuru, na huyo aliyoleta hii huduma pia tunawashukuru, umetupa mafanikio mema.
Naitwa Hadija Rashidi Ali Kaoneka, natoka Mkumbara. Nimepewa taarifa ndio nimekuja kwa sababu haya macho yangu sasa hivi naweka tena nini moshi, kwamba hayaoni vizuri, ndio maana nimejileta katika tiba. Kwa sababu katuwekea kitu kama hiki, twamshukuru Mungu ambariki. Na nyinyi pia mnaotusaidia pia Mungu amebariki. Sawa.